Utumishi, lango la heshima. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 8 ukianzia mstari wa 3, wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, nikiziangalia mbingu zako ni kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mstari wa 4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Popote pale utakapoona unaheshimika, hauheshimiki kwa sababu ya umri wako, hauheshimiki kwa sababu ya umbile lako, hauheshimiki kwa sababu ya uzuri wako, hauheshimiki kwa sababu ya elimu yako. Unaheshimika kwa sababu ya utumishi unaotenda kwa watu husika. They honor you because of your service. They honor you because of your servanthood. They honor you because you serve God in their life. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 20 anasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Kumbe ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya Mungu kuna vyombo vya mti, vyombo vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Heshima ya chombo cha mti tofauti na heshima ya chombo cha udongo. Heshima ya chombo cha dhahabu tofauti na heshima ya chombo cha udongo. Amina. Sasa basi, kitu kipi kinachoamua heshima ya chombo? Mimi na wewe ni vyombo vya Bwana, tupo kwa ajili ya Mungu atutumie. Sasa basi, anasema katika hiyo nyumba ya Mungu, je, hakuna vyombo vya heshima na visivyo na heshima? Hata chombo kipi ni cha heshima? Chombo cha heshima kinaamliwa na matumizi ya chombo husika. Ama niseme hivi, heshima ya chombo inaamliwa na matumizi ya chombo chenyewe. Kama chombo ni cha wageni, huwa kinaheshimika. Kwa nini kinaheshimika? Sababu ya kuheshimika chombo hicho ni matumizi ya chombo husika. Maana yake ni utumishi wa chombo husika. Kwa mfano, unaponunua kalamu ili uiandikie na kisha ukaja ugundua hii kalamu haiwezi kuandika, unajaribu kuandika, imeandika kidogo afu inagoma. Ujaribu kuangalia, kumbe wino ulishakaukia ndani. Maana yake hiyo kalamu haiwezi kutumika, na kama haiwezi kutumika tunaitupa jalalani. Kuitupa jalalani maana yake nini? Kuitupa jalalani maana yake haithaminiki tena, haina heshima tena. Kwa hiyo ukiona unaheshimika kanisani, uheshimiki kwa sababu ya kuhudhuria kwako kanisani, unaheshimika kwa sababu una cha kufanya kanisani. Mstari 21 anasema, bali ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Kumbe kimetengenezwa kwa nini? Kwa kazi. Chombo hiki kimetengwa kwa ajili ya kazi. Kwa unakuja ugundua alichokuwa anazungumza habari chombo cha mti, chombo cha udongo, anazungumzia watu. Na watu hao wanaowazungumzia mahali hapa anawatafasiri kwa namna hii. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Sasa basi, hapa anatuambia chombo hiki ama mtu huyu anakuwa amejitenga.
Kujitenga maanake unajua kwa watu wanajua utakaso ni kusema najitakasa, najitakasa katika jina Yesu, najitakasa, najitakasa. Hiyo ina maana yake, tutakuja kujifunza siku nyingine. Maana yake nini? Mtengenezaji anapotengeneza simu, hii simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Kama tutakuta unakusanyia takataka, tunachojua, tutakachotambua, hii simu imeondolewa heshima yake, thamani yake imekwisha, kwa sababu imeenda kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Kwa tunaposema mimi nimejitakasa, maana yake nimejitenga. Wanachofanya hawa mimi siwezi kukifanya. Kwa nini? Nimetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Mimi sio wa kazi hiyo. Kitendo cha kuacha kazi hii niliyotengenezewa, nimeshusha viwango na heshima yangu. Ikiwa mtu huyo amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Kitu gani kinachoamua heshima ya hicho chombo? Ni kazi, ni utumishi. Kwa hiyo heshima ni matokeo ya utumishi katika maisha ya mwanadamu juu ya Mungu wake. Unataka mume wako akuheshimu? Mtumikie Mungu. Unataka mke wako akuheshimu? Mtumikie Mungu. Mnaona mnaniheshimu? Mnaniheshimu kwa sababu ya kazi ninazozifanya. Kwa kinachowafanya mniheshimu, siku nikiacha hiki ninachokifanya, hamtaniheshimu. Uongo kweli? Kwa hiyo hapo ulipo kama uheshimiki, huna cha kufanya kwa watu. Huna cha kufanya. Yaani wewe umtumikii Mungu. Yaani kwenye hili kanisa wanaheshimika wenye hela tu. Watashindwaje kuheshimika? Kwa sababu wao kuna kitu fulani kinahitajika, wataenda kununua, watafanyeje? Si wametumika, kwani wasiheshimike? Wewe ukifika unakaa ni ndi, unanyanyuka unaondoka. Hata kiti chenyewe ulichokalia hutaki kukinyanyua. Yaani ikifika wakati wa ibada anaingia kanisani, kanisa limedekiwa hajui, limefagiliwa hajui, limepambwa hajui, kuna nyasi hapo nje zimelimwa hajui. Siku zote ndio hivyo. Wenye hela mara nyingi wakifika mahali huwa wanaanza kufanya vitu, hawasubiri mtu awaambie. Sasa wewe kwa sababu huna fedha unajiona huna cha kufanya, ni uongo. Yesu alipozaliwa kwenye familia yao aliheshimiwa. Na kwa nini aliheshimiwa na Yusufu na Mariamu? Kwa sababu ya kazi. Biblia inasema hata Yesu alikuwa akifanya hizo kazi za useremala. Unaonaje kama alikuwa ni mtoto ambaye anakaa tu, asingeheshimika kwa wazazi wake? Nimeeleweka vizuri? Kwa jitahidi sana unapofika mahali popote pale, tafuta kumtumikia Mungu. Nini maana ya kumtumikia Mungu? Utumishi ni kuangalia mambo ya watu wengine kwa ajili ya Mungu, alafu kisha kwako yakafuata. Utumishi ni kuangalia mambo yanayomhusu Mungu kwanza, alafu ya kwako yakafuata. Wafilipi 2 mstari wa 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa maana yake umefika katikati ya watu wamekaa mahali pale, unaona kuna takataka ziko pale, wewe anza kukusanya. Kwa hiyo, yani mimi unajua mimi sipendwi kwa watoto wa baba wote, mimi nikikaa sipendwi tu. Wewe ni mzigo. Si kwamba upendwi, wewe ni mzigo. Hata kuheshimuje baba yako na mama yako, wanakuheshimu kwa sababu kuna kitu cha unakifanya kwao. Hicho unachokifanya ndio utumishi wenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake, bali aangalie mambo ya watu wengine. Kitabu cha Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10 anasema naye Ayubu alipowaombea rafiki zake, naye Bwana ageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake, na Mungu akampa mara mbili ya hivyo alivyokuwa navyo kwanza. Kwa alimpaje hivyo vitu? Alimpa baada ya kukubali kutumika. Mtumikie Mungu mpendwa. Kabla ya haya majira tulionayo, zamani tulikuwa tunaenda kwa wachungaji. Mkifika mnaomba nguo kufua. Mnatoa za watoto, mnatoa za watu gani, mnaanza kufua. Haleluya. Ukitoka hapo yule mchungaji nikwambia anapowaheshimu, hata kama akikuona mbali, atasimamisha gari, atashuka ndani ya gari. Haujambo mwanangu. Unafikiri kwa nini? Anakupa heshima kwa sababu umemthamini Mungu. Toka hapa leo, nenda kwenye ofisi fulani, mtumikie Mungu. Kama umeajiriwa, kama upo ni sokoni, Kaja ni mteja mwingine, umri wake pia unamuona, huyu umri wake, oh baba, wacha tu nikusaidie. Ni utumishi. Atakuwa anakuja kununua kwako kila siku kama heshima, si kwa sababu una vitu vizuri. Mungu anamuita Ayubu mtumishi wake, lakini Ayubu hakuwahi kuhubiri mtaani ama popote. Mama yako unamfulia nguo si kwa sababu labda ni mama, kwa sababu unamtumikia Mungu. Hiyo itakupa heshima kwa mama. Yaani Mungu atamshurutisha akuheshimu, na akikataa Mungu atampiga. Kwa jitahidi sana, jitahidi sana kwa watoto wako. Jitahidi sana. Kama una dada wa kazi, hakikisha wewe ni mama, hakikisha wewe ndio unawapa chakula. Ni utumishi, yaani ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyoumbwa. Nje ya utumishi hakuna heshima. Mungu atusaidie. Simama juu kwa miguu yako, inua sauti yako, mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako.
I am a light bearer.